Sana sababu vipindi vya Beacon kuja tuliona tukasema ni vita. Magari yalikuwa yanapita ni ya kijeshi, magari ya washawasha, silaha nyingi sana. Hiyo ilipopita ikaja tena msafara mwingine, tukaingiliwa nyumba hadi nyumba, bunduki, silaha, mabomu ya machozi. Tunauliza ni nini jamani? Tunaambiwa sisi hatutaki maelezo, hatujaja kwenye mambo ya mazungumzo. Tukaambia ni shida gani jamani? Tunaambiwa hapana, sisi hatutaki maelezo. Maelezo watakuja watu mtakaye waoji, sio sisi. Basi kabidi tukanyamaza, wakaondoka. Walipoondoka wakaweka nyumba alama nyekundu, wakaondoka. Walipoondoka wakaja wengine waliokuja na zile picha, wakasema tunakuja kuhakiki. Nikaambia jamani, naomba hizi picha niangalie ni nini umeandika hapa. Nikaambia hauna ruhusa ya kuangalia, unaangalia nini? Nikaambia je, kama unaninyonga? Akaniambia nimekuambia hauna ruhusa hiyo, hauoni maaskari pale nje. Nikamwambia kwani ninakupiga? Sina haki ya kuuliza. Akaniambia bwana, una haki. Basi pale kidogo basi nikaambiwa saini, nikasaini, nikaambia lakini nimesaini kitu nisichokijua. Nikasema sawa, hamna shida. Basi wale watu wakaondoka. Ilikuwa ni watu wa Kadiko. Hawa watu wa Kadiko wakaondoka. Walipoondoka juzi tarehe 25 mwezi huu wa 10, mkuu wa wilaya ndio alipoingia. Alipoingia tulifurahi, tulipata uhuru wa kuongea. Tukasema asante sana mkuu wa wilaya kuja. Umekuja vizuri manake leo tuna amani. Kweli tulifarijika. Tukasema, tukamuuliza mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya umekuja umetuambia kwamba hapa mnatakiwa tureziane mnaama. Tukamwambia sawa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya na imani kwamba watu waliokuja hapa kutuingilia hapa tulihesabiwa baba na mama, watoto hawakuhesabiwa. Mimi na watoto 8. Kaambia mkuu wa wilaya, hawa watoto 8 tunakuachia wewe au Kadiko au Samia. Tuko kijiji cha Majengo watu 300. Hawa watu 300 hawajahesabiwa watoto. Kuna baba wenye watoto wanawake 4, kuna mwenye 3, wako mpaka wanawake 6. Sasa hawa watoto ambao hawajahesabiwa ni wanani? Au hii sheria ya Tanzania haitaki watoto? Haitaki watoto? Maanake watoto kama mimi nitaondoka, watoto nitamwachia nani? Na mbona mtu akitoa mimba ya miezi 5 inafuatiliwa hata kama ameweka chooni, mpaka inapatikana mtu aliyotoa mimba, mpaka inapatikana yule ambayo bado hajaja duniani ana haki. Je, hao walioko duniani hawana haki? Nikaambia mkuu wa wilaya, hebu angalia hawa watu. Hivi kweli watu kama hawa wanaangalia mawingu na ardhi, mvua inyeshe ndio wale. Miaka hii 3 haijanyesha, wako tu kwenye hii ardhi, si wasomi, kipato chao ni Mungu, labda rais awasaidie msaada, labda posho walete, ndio hilo. Sasa hebu niambie kweli, kwa hii nchi yetu kuna mashule yamejengwa hapa na sekondari, tukiama hapa hayatakuwa mahame? Watoto wa sekondari wako hapa, watoto wa sekondari wanatudai, wa shule wanatudai. Samia ametujengea shule na masekondari nzuri sijawahi kuona. Leo unaona, leo tunaambiwa tuondoke. Basi na sisi tukaambia mkuu wa wilaya, tunaomba basi tunakulaga ardhi, hebu tunaomba ardhi nyingine tutaenda kulisha nayo hawa watoto. Maanake kama utaniambia nitakulipa nyumba, hatulagi nyumba.
Kikubwa zaidi ambacho kinaendelea sasa hivi ni nini kuhusiana na Kadiko pamoja na nani?
Kikubwa kinachoendelea sasa hivi ni tuna tathmini ilishafanyika, sasa hivi tuko kwenye hatua ya kulipa fidia, na tunachokifanya sasa hivi ni kwa wiki hii Ambayo tumeanza tarehe 26 ilikuwa ni kufungua account kwa wale wote ambao walipitiwa na fidia na tathmini ambao wanatakiwa kulipwa fidia.
Ambapo ni kama nyumba ngapi ambazo zinapaswa kuondoka sasa kupisha?
Idadi ya nyumba sasa ni nyingi.
Vijiji viko vingapi?
Kwenye eneo langu vijiji ni vinne.
Okay.
Vijiji vinne. Kuna Malula, kuna Majengo, Majengo Kati, kuna Kaloleni na kuna Samaria.
Sawa.
Yeah.
Lakini wengi wanasema kwamba kuna
Na kaya ambazo zitapata fidia ni kama 600 na kitu.
600 na kitu.
Yeah.
Na wengi wanasema kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani ambayo imefunguliwa na kuna stop order ya kuhusiana na hicho kinachoendelea.
Mimi sijaiona.